بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال في موضع آخر: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، لقد هدى الإسلام إلى أحسن الأخلاق وأكمل الآداب. Uislamu umekuja ukawaita watu na kuwalingania katika tabia zilizokuwa njema na katika adabu zilizokuwa zimekamilika. Wa min dhalika al-inaya biadabi alhadith, na miongoni mwa hizo adabu ni kuchunga adabu za mazungumzo. Wa hifdhu lisanu anil lagwi, na kuhifadhi ulimi kutokana na mambo ya kipuuzi. Wa mustaqbih alaqwal, na mazungumzo na maneno yaliyokuwa mabaya na machafu. Dhalika anna Allah ta'ala subhanahu akrama Allah bani Adam, Allah subhanahu wa ta'ala amemkirimu na amemtukuza mwanadamu. Wamayazahum binicmati alaqli walbayan, na akamtofautisha yeye na wanyama na viumbe wengine kwa neema ya akili na neema ya kupambanua mambo na kuyalijua lipi zuri na lipi baya. Fahaqu hadhihi ni'matu alazima, sasa haki ya neema hii iliyokuwa kubwa, an tushkar wala tukfar, ni kushukuriwa neema hii na wala sio kukufuriwa. Wa an tuhfadh anil haram, na kuhifadhiwa neema hii kutokana na mambo ya haram. Wa untusanu anil atham, na kulindwa neema hii kutokana na madhambi na makosa. Istisharan liqaulihi subhanahu wa ta'ala, na yote hivyo ni kuzingatia na kuhisi kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala pindi aliposema, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hawatamki neno lolote isipokuwa pembeni yao yupo mlinzi aliyekuwa yuko tayari. Wa inna alaykum lahafidhin kiraman katibin, na nyinyi mnao walinzi juu yenu, waandishi wenye heshima. Wa bihifdhi lisan yakmulu liman, na kukuhifadhi huu ulimi ndiyo imani inapokamilika ya mja. Wayataraqa, na ndiyo anapoinuka akawa daraja ya juu, daraja ya mu'min. Allah subhanahu wa ta'ala anamsifia mu'min, anasema bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun, kwa hakika amefanikiwa muumini. Ana sifa gani? Alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale waumini ambao katika sala zao wananyenyekea. Walladhina hum anil laghwi mu'ridun, na wale ambao katika mambo ya kipuuzi hujiepusha nayo. Na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut, na yule ambaye ana imani ya Allah subhanahu wa ta'ala na anaamini kuwa ipo siku ya mwisho, siku ya malipo, falyakul khairan, basi asizungumze isipokuwa maneno ya kheri mazuri. Ikiwa hana la kheri la kuzungumza, falyasmut, basi na anyamaze. Walisanu ibadallah, na huu ulimi enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala una madhara yake na una madhambi yake. Yambaghi tahaffudh, inapasa kila mmoja wetu au hifadhi ulimi huu na madhambi yanayotokana na huu ulimi. Wa a'dhamuha wa akhtaruha, na dhambi lililokuwa kubwa zaidi la ulimi na lililokuwa la hatari zaidi, alghiba, kusengenya. Wama adraka malghiba, na unajua nini kusengenya?
Bali namima akhtar, bali kufitinisha ndiyo lenye hatari kubwa zaidi. Annamam, anayefitinisha watu kwa ulimi wake, ni yule anayehangaika yamnatan wa yusra, huko huku na huku, mara kaenda kwa huyu, mara kaja kwa huyu, mara kazua hili, mara kasema lile, afitinisha Waislamu, awagombanisha baina yao, akazua huyu kafanya hivi, kakusema kwa lile, na huyu kakusema kwa hili na lile. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala tuti' kulla halafin mahin, wala usimtii kile yule mwenye kuwapia sana, yule mwenye kudharauliwa. Hamazin mashain binamim, yani huyu anatapatapa kulia na kushoto, anaenda huku na kule, kazi yake kubwa nini? Kuwafitinisha watu na kuwagombanisha watu. Manna'in lilkhairi mu'tadin athim, mwenye kuzuia kheri, dhalimu mkubwa huyu, mwingi wa madhambi. Na Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema la yadkhulu ljannati nammam, hatoingia peponi mfitinishaji. Ibn Abbas radhiyallahu anhu anaelezea, marra nabiyu sallallahu alayhi wasallam biqabrain, alipita mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam kwa makaburi mawili. Faqala innahuma la yu'adhiban, akasema hawa waliokuwemo humu hawaadhibiwi. Wama yu'adhibani fi kabiri, wala hawaadhibiwi kwa jambo kubwa sana kama mnavyodhania nyinyi mkayaona hayo mnayoyaona ni makubwa. Wanachoadhibiwa nacho nini hawa kwenye makaburi haya? Ama ahaduhuma fakana la yastatiru min albawl, ama mmoja wao alikuwa hajistiri na mkojo, kwa maana hajistiri na haja ndogo, hajihifadhi na uchafu ule. Ikiwa tenda haja ndogo kasimama ule haja ndogo yamrukia, ili mradi la yastatiru min albawl, uchafu na najisi ile hajistiri nayo. Ama huyu wa pili kwenye kaburi anayeadhibiwa, fakana yamshi binamima, ni yule alikuwa akitembea kwa watu akiwafitinisha baina yao. Wa dhul wajhaini, huyu ana sura mbili. Wa dhul lisanaini, ana ndimi mbili huyu. Akija kwa huyu atamsema huyu kwa ubaya, fulani umesikia anavyosema, asema we uko hivi, uko vile, uko vile. Alafu akija kwa yule aliyemsema kwa ubaya, anamrudia huyu aliyemwambia habari ile, fulani umemsikia alivyosema jana, nimeonana naye asema hivi, asema hufai, huna maana. Namam, anafitinisha watu, anagombanisha watu. Hata kama ikiwa aliyesema kasema kweli, hahamishi neno moja kutoka sehemu kupeleka sehemu nyingine. Muislamu atakiwa awapatanishe watu, sio awafitinishe na kuwagombanisha. Dhul wajhain, dhul lisanain, ana sura mbili, akija huku hivi, akija huku hivi. Waman yafalu dhalika sharru nnas, na atakayefanya hivyo huyo ndiyo mbaya zaidi miongoni mwa watu. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema tajidu man shirari nnasi yauma alqiyamati inda Allah, mtawakuta waliokuwa wabaya zaidi na waovu zaidi na wenye shari zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama, dhal wajhain, ni yule mwenye sura mbili. Alladhi yati haulai biwajh wa haulai biwajh, ni yule anayekuja kwa hawa kwa sura hii na akenda kwa wengine kwa sura nyingine. Alghiba wanamima kabiratan, tambua kwanza kusengenya na kufitinisha watu ni madhambi yaliyokuwa makubwa. Wa akbahu alqabaih, na ni madhambi yaliyokuwa machafu zaidi. Wa aktharuha intisharan fi nnas, na ndiyo madhambi yaliyotapakaa sana katika zama zetu baina ya watu. Hatta la yuslam minhuma illa alqalilu minan nas, mpaka ikatokea hasalimiki na madhambi haya isipokuwa watu wachache mno miongoni mwa watu, illa man rahima Allahu azza wa jalla, isipokuwa yule aliyerehemiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kana alulama waluqala yaqta'una at-tariq ala almughtabin wan-namamin, walikuwa wanavyuoni na wale wenye akili zao timamu walikuwa wakijikata na kujitenga na wale wenye kufitinisha na wale wenye kusengenya watu. Ibn Abi Zakaria Alikuwa hatajwi mtu yoyote mbele yake katika kikao chochote akasengenywa mtu, illa yaqul, isipokuwa alikuwa akiwatanabaisha akisema, in dhakartumullah a'nakum, ikiwa tutakaa hapa tutamkumbuka Allah na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi tutaungana na nyinyi. Wa in dhakartumun nas taraknakum, na ikiwa hamna shughuli zaidi ya kutaja mambo ya watu na habari zao, kafanya hili akafanya lile, kaenda hapa akarudi kule, ikawa hamna mazungumzo zaidi ya kuwazungumzia watu na mambo yao, taraknakum, basi tutawatenga, tutawaacha sisi tuondoke. Wa Ibn al-Mubarak qala li Sufyan, siku moja alimwambia Sufyan, ma abada Aba Hanifa min al-ghiba, umbali alioje Aba Hanifa kutokana na ghiba na kusengenya watu. Ma sami'tuhu yaghtabu aduwan lahu qat, sijawahi hata kumsikia akimsengenya adui yake, yule adui yake akimsengenya kwa lolote. Faqala Sufyan, Sufyan akamjibu akamwambia, huwa wallahi aqal, huyo ndiye mwenye akili zaidi, min an yusallita ala hasanatihi man yadhhabu biha, kuliko akayakabidhi mema yake kwa mtu ambaye atayachukua. Yule atakayemsengenya mtu atambue, basi huchukuliwa mema yake akaandikiwa yule aliyemsengenya. Utamwona mmoja asali, afunga, atoa sadaka, afanya mambo ya kheri, lakini kumbe hafanyi kwa nafsi yake, awafanyia watu. Kivipi awafanyia watu? Yakhtabu nnas, baada ya ibada zote hizo, alafu hukaa akasengenya watu, yakachukuliwa mema aliyoyafanya kwa tabu na mashaka na kila aina ya jitihada, yakachukuliwa mema yake wakapewa wale anaowasengenya. Walisalamati min hatain, na ili uwe salama na amani na usalimike na sifa hizi mbaya mbili, kusengenya na kufitinisha watu, lazima ufate mwongozo wa Qur'ani na adabu za Qur'ani zilizotufunza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jiepusheni, jiwekeni mbali sana na kudhania. Inna ba'dha dhanni ithm, hakika baadhi ya kudhania ni madhambi. Wala tajassasu, wala msipelelezane. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msisengenyane nyinyi kwa nyinyi. Ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh, je, yupo mmoja wenu anayependa kula nyama ya ndugu yake aliyekufa, mnalichukia hilo? Wattaqullah, basi mcheni na muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha tawwabur rahim, hakika Allah anapokea toba na mwenye kurehemu. Ihsanu dhann, kuwadhania watu vizuri. Wa iltimasul maadhir, na kuwatafutia sababu zilizokuwa nzuri kwa wanaoyafanya, ni miongoni mwa mambo yatakayokuweka mbali na kuwasengenya na kuwafitinisha watu, ukawa unaloliona kwake wamdhania kheri, hata kama dhahiruha, hata kama dhahiri itadhihiri kwako wewe ni ubaya, lakini unampa asilimia kuwa huenda ikawa kuna kheri, huenda alikusudia hivi, huenda labda lengo lake ni hili, huenda labda dhamira yake, nia yake ilikuwa hivi. Na hivyo ndiyo muumini alivyo, huwatafutia watu sababu zilizokuwa nzuri za kheri. Ulimi ikiwa huutumii katika milango ya kheri, basi ulimi huu bila shaka utautumia katika milango ya shari. Na miongoni mwa shari iliyokuwa kubwa ni kuwasengenya watu na kuwafitinisha watu. Mmoja wetu kama atakaa kitako akatafakari hali yetu saa hivi, vikao vyetu tunavyokaa, mazungumzo yaliyokuwepo baina yetu, wallahi akadu aqul, wallahi nakaribia kusema 70% ya mazungumzo yetu ni fulani na allan, ni fulani na fulani kafanya hivi, umepata habari fulani kafanya hivi, fulani nimemkuta sehemu fulani. Na hayo ndiyo mazungumzo ya wingi ya vikao vyetu yanavyokuwa.
Ukiingia katika mitandao ya jamii, wallahi ndo msiba uliokuwa mkubwa. Utamkuta huyu kazuliwa lile, abria, watu ambao hawana uchafu lakini wazuliwa maovu. Na wallahi tuftaridhu wanao kweli uchafu, lakini haukupaswa kuyatangaza, ukayafurahikia, ukayashajiikia, ukayasambaza na wewe. Na hiyo ndiyo hali yetu sasa hivi. Tunakaa katika mazungumzo ambayo hayana faida yoyote, la fi duniana na wala fi akhiratina, si katika maisha yetu ya dunia wala si katika maisha yetu ya akhira. Ukamkuta mtu muda mwingi azungumzia watu, yani huyo mchukulie moja kwa moja kafeli katika maisha, hana la maana la kuzungumza, akili yake hana mawazo ya kufikiria, ikiwa ni maendeleo, ikiwa ni kujikwamua katika matatizo ya maisha yake, hana analozungumza zaidi ya fulani na alani. Huyu amehasirika. Wayadham ad-darar wayashtaddu al-khatar, na madhara yanakuwa makubwa zaidi, na madhara na ukhatari unakuwa mkubwa zaidi, ikiwa kufitinisha huko, ikiwa kusengenya huko, libaadhi ahli alilm, ni kwa wale Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa ilmu. Ikawa watu wanawasengenya wanawavyuoni, sasa wafitinisha watu wenye ilmu au viongozi aliyowachagua Allah subhanahu wa ta'ala, ukawazulia unaowazulia, ukawafitinisha, ukamfitinisha kiongozi kwa anayewaongoza. Hadha akhtar, wallahi hili jambo ni la hatari zaidi na madhara yake ni makubwa zaidi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la khaira fi kathirin min najwahum, hawana kheri nyingi kabisa katika yale wanaoyakalia vikao wakashauriana kwa siri, hakuna kheri yoyote. Illa man amara bisadaqa, ikiwa kukaa kwao kutakuwa na kheri isipokuwa kwa yule ambaye atakayeamrisha sadaka au maarufu, au wakaamrishana katika vikao vyao kutekeleza yaliyokuwa mema, au islahu baina nnas, au kurekebisha na kusuluhisha baina ya watu. Waman yafal dhalika ibtighaa mardati llah, na atakayefanya hayo ikawa anapokaa na watu hana analofanya isipokuwa anaamrisha mambo mema, anaamrisha sadaka, anasuluhisha baina ya watu, hauzungumzishi huu ulimi isipokuwa mambo yaliyokuwa mazuri, sio kusengenya wala kufitinisha. Atakayefanya hivyo ibtighaa mardati llah, kutafuta ridhaa za Allah subhanahu wa ta'ala, fasawfa nutihi ajran adhima, hakika huyo tutampa malipo na ujira uliokuwa mkubwa. Hadha wa sallu wa sallim ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa qaid al-ghurri al-muhajjalin. Laqad amarakum Allahu bis salati was salami alayhi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات.